Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi. Wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kitabu tunachokwenda nacho leo ni Alwajizu fi Usuli al-Fiqh cha Dr. Al-Ustadh Dr. Wahbat Zuhaili. Tuko kurasa ngapi kwa kopi niliona mimi? 40. Haya. Sawa. Kumbukumbu hivyo kule. Tunakumbusha tena kwamba kesho tunategemea kusoma lakini na kufunga darsa, tuje tuanze Ijumaa ya kwanza ndani ya Ramadhani. Kwa hivyo mtu atakayekuja Ijumaa inayofuata atakuta mambo mengine hapa. Tutakuwa na wiki ngapi? Mbili. Tukifunga Jumapili tutakuwa na wiki mbili au wiki moja tu? Kwa hivyo tukifunga kesho itakuwa 17, tutakuwa na 18 Jumatatu, 19 Jumanne, 20 Jumatano, 21 Alhamisi, 22 itakuwa Ijumaa, tutapumzika. 23 Jumamosi, 24 Jumapili tutakuwa tumepumzika. 25 Jumatatu, 26 Jumanne, 27 Jumatano, 28 Alhamisi, 29 Ijumaa. Naona ngoma hiyo. Tunaweza Jumamosi tukaangukia na Ramadhani. Kwa hivyo wiki ile tuiache, tuanzie Ijumaa inayofuata, Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Ramadhani. Ikiwa si Ijumaa Ramadhani hakutakuwa na darasa. Na bila shaka haitegemewi Ijumaa kuwa Ramadhani, itategemewa Jumamosi au Jumapili. Haya, sawa. Kwa hivyo Ijumaa ya kwanza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tutaanza na darasa inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd.
Ad-dalilu al-awwal al-Qur'anul Karim. Hoja ya kwanza ya ujenzi wa sheria za Kiislamu ni Qur'ani tukufu. Tunapotaka kujenga sheria za Kiislamu, kuunda sheria ya Kiislamu, kupitisha sheria yoyote ya Kiislamu, kwanza lazima tuitizame Qur'ani inasemaje juu ya sheria hiyo, kwa sababu hoja ya kwanza kabisa ya kujenga sheria ya Kiislamu ni Qur'ani. Kama hatukukuta kitu katika Qur'ani au hatukupata maelezo ya wazi wazi kwenye Qur'ani, tunaweza tukaingia kwenye sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama hatukukuta tutaingia kwenye makubaliano ya wanazuoni, ijma'i, na kwa utaratibu unaokwenda. Kwa hivyo hoja yetu ya kwanza ni Qur'ani. Ndio maana Muislamu anapotaka kuzungumzia jambo lolote lile katika dini, kwanza itizame Qur'ani inasemaje juu ya jambo hilo. Hata katika mawaidha na katika khutba, kwanza unatafuta aya, halafu tena unaingia kwenye upande wa hadithi, halafu tena utaingia kwenye upande wa maelezo ya wana wa vyuoni na visa na mambo mengine. Ad-dalilu awwal, hoja ya kwanza, au pia inasemwa katika vitabu vingine al-masdarul awwal, chanzo cha kwanza cha utengenezaji wa sheria ya Kiislamu ni Al-Qur'anul Karim, Qur'ani tukufu. Taarifuhu, utambulisho wake, hii Qur'ani ni nini? Pamoja na kwamba tumezoea na tunaijua sana, lakini mtu anaweza kaulizwa Qur'ani ni nini akashindwa kutoa maelezo ya Qur'ani ni kitu gani, likamshinda jibu. Na nataka nikwambie ni mara nyingi vitu vinavyojulikana sana ndo ambavyo watu wengi hawawezi kuvielezea. Roho ni nini? Na kila mmoja sasa hivi ana roho miongoni mwetu hapa. Nani aliyokata roho hapa? Sisi sote tunazo hapa. Hasa ukianza kuuliza roho ni nini hapa, kila mtu anaweza kushindwa kutoa maelezo roho ni kitu gani. Hewa ni nini? Na imo humu ndo tunaivuta. Wengi wanaweza kushindwa. Mpaka uingie kwenye physics, uingie kwenye chemistry, uingie kwenye nini, tunakwambia what is oxygen? What is oxygen is ka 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 mpaka mwisho. Kwa hivyo mambo ambayo tunayajua sana ndo ambayo hatuwezi kuyaelezea. Kwa hivyo Qur'ani ataieleza ni kitu gani. Khasaisuhu, sifa zake maalum ambazo zinapatikana kwenye Qur'ani tu, hazipatikani kwenye kitabu kingine. Khasaisuhu, sifa zake makhsusi, sifa zake maalum hii Qur'ani ni nini? Atazigusia. Ahkamuhu, hukumu zake, atazielezea hukumu zilizomo ndani ya Qur'ani. Dalalatu ayatihi ala al-ahkami, onesheo la aya zake katika hukumu, aya zake zinavyoonesha hukumu za kisheria na mambo mbalimbali. Dalalatu, onesheo, ayatihi, la aya zake, ala al-ahkami, juu ya hukumu. Bayanuhu, fasaha yake au kubainisha kwake, Qur'ani inavyobainisha mambo na inavyoeleza mambo kwa ufasaha. Hivi ndio vipengele ambavyo mwandishi wa kitabu hiki amechagua kuvizungumzia katika eneo hili la chanzo cha kwanza cha kuunda sheria za Kiislamu ambayo ni Qur'an. Ametaka kueleza taarifu, utambulisho wake, yani Qur'an ni kitu gani, khasaisu, sifa zake maalum ni zipi, hujjiyatuhu, uhoja wake, Qur'ani na nguvu ya hoja ya kiasi gani kwa Muislamu, ahkamuhu, hukumu zake, dalalatu ayati, onesheo la aya zake, ala lahkam, ya hukumu, na bayanuhu, ubainishaji wake au fasaha yake. Anaanza taarifu alquran, utambulisho wa Qur'an. Kama utaulizwa Qur'ani ni kitu gani kitaalamu, useme nini? Alquranu fi lughati masdarun bimaana alqiraati, Qur'ani katika lugha ni shina la maneno. Masdar ni shina au chimbuko au chanzo, bimaana, kwa maana alqiraati ya kisomo. Qur'ani maana yake ni kisomo. Wenyewe wataalamu wa sarfu wanasema ismu masdarin, alquranu fi lughati ismu masdarin bimaana alqiraa, jina la chanzo cha maneno ikimaanisha kisomo. Na Qur'ani imeitwa kisomo kwa sababu gani? Kwa sababu kwa asilimia kubwa watu wanaisoma, na zamani ilikuwa haijachapishwa sana, ikaandikwa sana, ikasambaa sana. Zamani ilikuwa imehifadhiwa zaidi ndani vifua vya watu, kwa hivyo ilikuwa inasomwa zaidi, ndio kaitwa Qur'ani.
Ingawa wakati mwingine inaitwa alkitabu kwa sababu imeandikwa pia. Wa taarifuhu, na utambulisho wake hii, inda alusuliyina, kwa watu wa fani hii ya usulul fiqh, falsafa ya sheria za Kiislamu, litamyizihi, kwa ajili ya kuitofautisha hii Qur'ani an ghairihi, na vinginevyo visivyokuwa Qur'ani, ala raghmi, pamoja na min shuhuratihi, umashuhuri wake, wa maarifati, na kujulikana kwake. Ala raghmi, pamoja na min shuhuratihi, umashuhuri wake, wa maarifati, na kujulikana kwake, wa tasmiyatihi, na kuitwa kwake, bi asma'in kathira, kwa majina mengi sana. Kalkitabi, inaitwa kitabu, walmushafu, inaitwa msahafu, watanzilu, inaitwa tanzili, uteremsho, walfurqani, inaitwa furqani, upambanuzi, wadhikri, inaitwa dhikri, kumbukumbu. Yote haya ni majina ya Qur'an. Msahafu, kitabu, uteremsho, kipambanuzi, kumbukumbu, yote ni majina, lakini jina mashuhuri ni Qur'an. Sasa hapa fungua mabano, baada ya hivyo vinukta viwili, fungua brackets kwa penseli ujaze huwa kalamullahi ta'ala almunazzalu. Fungua mabano. Mwingine nikisema fungua mabano ashasahau mambo ya skuli. Open the bracket. Si kuna ku open the bracket and close the bracket. Fungua mabano, funga mabano, eh? Mimi sipendi watu waliotoroka skuli, hata darasa la saba basi hujafika, eh? Jitahidi angalau darasa la saba ufike, usiwe kama yule makelele kule. Fungua mabano, iftah alqausain, eh? Huwa kalamullahi ta'ala almunazzalu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama billisani alarabiyyi lilijazi biaksari suratin minhu almaktubu fi almasaifi almanqulu bitawaturi almutaabadu bitilawatihi almabduu bisurati alfatihati almakhtumu bisurati nasi. Funga mabano uko mwenye nasi, funga mabano, close the bracket. Hayo ukiulizwa Qurani nini, utoe maelezo hayo hapo. Utasema huwa kalamullahi ta'ala almunazzalu ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam billisani alarabiyyi lilijazi biaksari suratin minhu almaktubu fi almasaifi almanqulu bitawaturi almutaabadu bitilawatihi almabduu bisurati alfatihati almakhtumu bisurati nnas. Ikiwa hujatoa definition hii, hujakamilisha maelezo ya kutosha. Nakumbuka swali hili lilikuja katika fani ya usul fiqh kwenye mtihani maksi 10. Maanake mitihani yetu kwa tunafanya sisi pale Islamic University Madina, anakuambia swali hili na maksi zake ni hizi. Pale pale anakuambia alama zake ni 10. Ukilikosea hili maanake umepoteza 10. Na anakuambia lijibu lote kwa ukamilifu. Yako mengine anakuambia ukijibu nusu utapata nusu maksi, ukijibu robo utapata robo. Hili lilikuwa ukilijibu kwa kasoro unapata sifuri, upati maksi hata moja. Lazima ulijibu lote kwa ukamilifu wake. Sasa ndugu yangu, vipengele vyote hivi kama havijakaa kichwani, maana yake unafeli. Maksi 10 mzee, katika 100 unabakisha 90 za kupambana nazo. Hapa 10 ushanyakua. Huwa kalamullahi taala, hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Ukiliacha neno taala, mfano ukasema huwa kalamullahi, atakusamehe kwa sababu ile taala ni sifa tu ya Mwenyezi Mungu. Huwa kalamullahi taala, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu. La kwanza ujue kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu, si maneno ya binadamu. Almunazzalu, yaliyoteremshwa, sio yaliyookotwa barabarani. Yameteremshwa. Tena si kwa nabii mwingine yote, ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammad. Tena bilishani alarabi, kwa lugha ya Kiarabu, si kwa lugha ya Kireno wala ya Kifaransa wala ya Kinyaturu wala ya Kinyamwezi. Hamna ulimu holado wabeja kulumba na hene tukuisanga ntondo aya mumu humu bilisani alarabi, kwa lugha ya Kiarabu. Hakuna sunkabar kabatsari kemcho tikche haimo humu, wala kuna ni hao sausha hao Kichina hakimomo. Bilisani alarabi, kwa lugha ya Kiarabu.
Liliijazi, kwa ajili ya kukomoa au kuleta muujiza. Tukisema neno kukomoa wakati mwingine inaonekana kama baya, lakini kusema kuleta muujiza linakuwa zuri, kwa sababu tumezoea neno muujiza ambalo ni la Kiarabu, lakini asili yake ni kukomoa, kumfanya mtu ashindwe kufanya kitu kama hicho, ndio muujiza. Muujiza unakuja kuwakomoa wale wanaopinga dini, kuwafanya washindwe kufanya kitu kama kile. Liliijazi, kwa ajili ya kuleta muujiza, kwa ajili ya kukomoa, bi aksari suratin minhu, kwa sura fupi zaidi iliyomo ndani ya Qur'an. Wameshindwa makafiri kutengeneza sura fupi kabisa iliyomo ndani ya Qur'an, pamoja kwamba Kiarabu kilikuwa ni chao na maneno ya Kiarabu yalikuwa ni yao, kwa sababu kila walichokitengeneza badala ya kuwavutia watu kilichekesha, na kila kilichokuja kwenye Qur'ani pamoja na ufupi wake kilivutia watu. Tumesoma katika Suwaru min Hayati Sahaba, ingawa kama alivyodokeza leo Al-Bahri hapa kwamba zile CD hazitoshi kuhifadhi ile, kwa sababu CD zile zinachakaa kweli na zinaweza zikaharibika, lakini kwenye mitandao hawa wana uwezo wa kuhifadhi kwa muda mrefu mrefu zaidi. Na wakati ule tunaendesha vipindi vile ilikuwa bado hatujaingiza mambo ya mitandao hasa hapa. Kwa hivyo yako mapendekezo mawili matatu yanakuja kwamba labda turudie tena yale mambo yaingie kwenye mitandao. Watu wazima wameanza kuliona hilo kwa sababu ni vitu vikubwa sana. Tulisoma mle habari za Musailima al-Kadhab, mtu mmoja aliyedai utume hasa baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa Abubakar, akadai utume Musailima, na akadai kwamba naye anashushiwa Qur'ani. Akaleta maneno ikawa hata wale wanaomfuata wanacheka, kwa sababu yeye anaiga Qur'ani sura fupi fupi anaziiga, halafu anashindwa kabisa kuleta mantiki ya kuvutia watu. Ana sura moja inaitwa sura ya Chura, kisema ad-dhifda'u madhifda'u niqi ma taniqina fala sharaba tamna'ina wala almaa tukaddirina, sadaqa Allahu alazim. Manake hata wale wanaomsikiliza kwambia mzee hapo umezidi. Adhifda'u madhifda'u, chura unamjua chura, ya dhifda'u niqi ma taniqina, koroma unavyokoroma, fala sharaba tamnaina, huwezi kuzuia watu kunywa maji mtoni, wala almaa tukadirina, wala maji huwezi kuyachafua watu wakaona machafu, kelele zako za bure tu. Sura hiyo imeteremka. Kwa hivyo ikawa badala ya kuvutia anachekesha. Bi aksari surati minhu, kwa sura fupi katika Qurani ikawa imewakomoa watu wameshindwa kutengeneza kama hiyo. Almaktubu fil masahifi, maneno hayo yameandikwa katika misahafu. Almanqulu bitawatiri, yaliyonukuliwa kwa mfululizo, si mtu mmoja, generation after generation, kizazi kwa kizazi kimenukuu. Kila iliposomwa Qurani palikuwa na watu wasiopungua 10. Kila iliposomwa aya moja palikuwa na watu wasiopungua 10 ambao walihifadhi. Kila aya moja ya Qurani iliposomwa palikuwa na watu wasiopungua 10 waliohifadhi kama ilivyosomwa kwa mara ya kwanza. Na kila karne zikiongezeka wakawa wengi na wengi na wengi, mpaka ikawa sasa haina shaka. Ukisema hiyo unaambiwa imo ndani ya Qurani, ukisema yako utaambiwa haimo ndani ya Qurani. Kama yule mmoja alisema qulu nyar nyar, akaambiwa hakuna aya ndani ya Qurani inaitwa qulu nyar nyar. Yani ukitaka kutia kitu na Qurani unaambiwa hicho hakijasikika, na ukikitoa kitu ukajifanya unasema wewe, unaambiwa hicho kishasemwa ndani ya Qurani. Ni jambo halina shaka yote. Almutaabadu bitilawati, chenye kuabudiwa kwa kisomo chake, kwamba ukisoma Qurani manake unaabudu, ukiswali unasoma Qurani, ukikaa ukasoma Qurani umefanya ibada, ukisoma Qurani kwenye hafla watu wanakusikiliza ni ibada. Kisomo cha Qurani ni ibada, si maelezo baada ya habari. Ibada. Almabduu, iliyoanzwa bi surati al-Fatiha, kwa sura al-Fatiha. Almakhtumu bi surati an-Nasi, iliyomalizwa na surati an-Nasi, qul huwallahu bin-nasi maliki nasi ilahi nasi min sharri alwaswasi alkhannasi alladhi yuwaswisu fi nasi min aljinnati wan nas. Ndio inapomaliza na imeanza na al-Fatiha. Usichukue mpango wa kijuzuu cha ama Mpango wa Qur'ani, Al-Fatiha ndio sura ya kwanza huku kwenye Al-Baqara. Baada ya sura Al-Fatiha halafu ndo Alif Lam Mim, na sura ya mwisho Qul huwallahu binas. Kile kijuzuu cha amma kimeandaliwa Baghdad, ndio kinaandikwa Qaida Baghdadia. Wakati wa kuandaa syllabus ya mitaala ya kufundisha, wakaona sura Al-Fatiha waiweke mwanzo. Kijuzuu cha amma kimekuja kuandikwa baadaye. Na kwa hivyo sura Al-Fatiha ndio sura ya kwanza na sura An-Nas ndio sura ya mwisho katika mpango wa msa. Hiyo ndio Qur'an. Ukiulizwa Qur'an nini, utasema huwa kalamullahi ta'ala almunazzalu ala rasuli sallallahu alayhi wasallam bilisani alarabiyyi lilijazi bi aksari surati minhu almaktubu fil masaifi almanqulu bitawaturi almutaabadu bitilawatihi almabdu bi surati al-Fatihati almakhtumu bi surati an-Nas. Khasaisuhu, sifa zake maalum. Hii Qur'ani ina sifa maalum hazipatikani kwenye vitabu vingine. Khasaisuhu, sifa zake maalum hizi. Yatabayanu min at-ta'rifi sabiqi, inabainika kutokana na utambulisho uliotangulia, anna al-Qur'ana, kwamba Qur'ani yatamayazu, inatofautiana bil khasais talia, kwa sifa maalum zifuatazo. Inatofautiana na vitabu vingine kwa sifa maalum zifuatazo. Zile sifa maalum anazitoa kwenye ile ile definition, kwenye ule ule utambulisho, kwenye ile ile taarifu. Hii ya kwanza, innahu kalamullahi ta'ala, hakika hii Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu, binadhmihi wa maanahu, kwa mtungo wake na kwa maana yake. Yani Mwenyezi Mungu ndiye aliyasema maneno haya na ndiye aliyapanga maneno haya yakae vipi, na ndio maana haifai kuyapangua. Unakwenda kwa mganga anasema wewe unataka ubunge, itabidi tupate watu 10 hapa wanasoma Yasini kinyume nyume. Ianze Yasini huku, fa subhana alladhi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turjauna, mnakuja kinyume nyume, mnapiga reverse. Kwani aliyeipanga hii Yasini ni nani? Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haijapangwa na mtu. Usije ukaanza kul Allah, unaanza walam yakul lahu kufuwan ahad, unarudi lam yalid walam yulad, Allahu samad, qul huwallahu ahad. Wewe namna hiyo. Ule mpango wake, tuanze na aya ipi tumalizie na aya ipi, umetoka kwa Mwenyezi Mungu. Na hata mipango ya sura kwamba ikae hii alafu ifuate hii ifuate hii, imetoka kwa Mwenyezi Mungu, hakuna kupangua. Wa maanahu, na maana yake pia imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Bidalili, kwa hoja ijazi hii ya umuujiza wake au kukomoa kwake, kwamba watu kama wanaweza wafanye kitu kama hichi. Sasa kama watu hawawezi kufanya, ina maana aliyefanya ni nani? Si mtu ambaye ni nani? Allah. Kwa hiyo anatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ai, kwa maana irtiqauhu, kupanda kwake. Irtaqa maana kupanda. Waqila man raqi, kalla idha balagati taraqiya, waqila man raqi wa dhanna annahu al-firaq waltafat as-saqu bis-saq ila rabbika yawmaidhin fala saddaqa wala salli walakin kadhaba wa tawalli, kwenye kiraa nyingine. Au fala saddaqa wala salli walakin kadhaba wa tawalli kwenye kiraa nyingine. Na kiraa yetu fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla. Ai irtiqauhu, kupanda kwake, fil balaghati, katika balagha, ila haddin, kufikia mpaka, kharijin an tawqi albashari, uliotoka katika uwezo wa binadamu. Tawqi, uwezo wa binadamu, ma la taqata lana bi, tusokuwa na uwezo nani. Imepanda katika balagha. Na balagha ni nini? Balagha ni uwezo wa kufikisha ujumbe kwa kutumia maneno. Qur'ani ina uwezo mkubwa wa kufikisha ujumbe kwa kutumia maneno katika kiwango ambacho wanadamu hawakuweza kufikia uwezo huo. Irtiqau, kupanda kwake, fil balaghati, katika ufikishaji wa ujumbe, ila haddin, kufikia kwenye mpaka, kharijin, umetoka, an tawqi albashari, na uwezo wa binadamu.
Kumudu kwa binadamu. Binadamu hawamudu kufikisha ujumbe kama alivyofikisha Qur'an. Fayakunu mulziman, basi itakuwa Qur'ani inalazimisha bima dalla alayhi, kwa kile ilichokioneshea, lazima ukifuate. Min alahkami, katika hukumu, lisudurihi, kwa sababu ya kutoka kwake, amman, kwa yule ambaye tajibu taatuhu, inapasa kumtii, ambaye ni Mwenyezi Mungu. Rais tu akitoa amri hapa, piga mabati, so mabati yanapigwa. Kwa sababu gani? So amri yake lazima kuitii katika nchi. Sasa Mwenyezi Mungu akileta amri tena lazima kuitii, ndio mwenye ulimwengu wote. Wabihi yakhruju kalamu ghairi llahi, na kwa maneno haya yanaondoka maneno yasiokuwa ya Mwenyezi Mungu. Maneno yasiokuwa na Mwenyezi Mungu yanaweza kutiiwa na yanaweza sitiwe, kwa sababu yanaweza kuwa na makosa ndani yake, lakini ya Mwenyezi Mungu lazima kuyatii. Fa innahu la yusama Qur'anan, kwa sababu hayo maneno yasiotoka Mwenyezi Mungu haitwi nini? Qur'an. Walau kana hadithan qudsiyan, hata akiwa hadithi al-qudsi au adiyan au ya kawaida, yatakuwa ni maneno. Hadithi al-qudsi ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini hakupita kwenye Qur'an, yamepita kupitia mitume, na hata sema huko mbele tofauti ya Qur'ani na hadithi al-qudsi ni kitu gani. Au hadithi ya kawaida ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayo si katika Qur'an. Fa inna maani alhadithi min indillahi ta'ala, kwani katika hadithi al-qudsi maana tu ya hadithi ndio inatoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini maneno yanatoka kwa mtume. Katika hadithi al-qudsi Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kawaambie watu jambo fulani. Sasa yeye anawaambia Mungu anasema hivi, lakini kwa maneno yake yeye, sio kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, yani vile alivyofahamu yeye. Nitakupa mfano mmoja uelewe. Rais anaweza kualikwa mahala ende akahutubie, alafu yeye akamtuma waziri wake kwa niaba. Akimtuma waziri, ana njia mbili. Anaweza kuiandika hotuba yote akamwambia kasome hotuba hii kwa niaba yangu. Atasoma hotuba ya rais, waziri kwa niaba ya rais. Waandishi wa habari wanaponukuu wanasema akisoma hotuba ya mheshimiwa rais kwa niaba yake, waziri alisema. Maanake hapa itakuwa ni hotuba ya rais, lakini inasomwa na nani? Na waziri. Ndio Qur'an. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini yanasomwa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa niaba tu, lakini maneno ni ya Mwenyezi Mungu yote. Halafu kuna namna ya pili, anaweza kumwambia nimealikwa mahala kwenda, lakini nenda wewe waziri, kazungumze, kawaambie jambo hili na hili na hili. Hamwandiki hotuba, anampa point. Akifika waziri anasema yale yanayotoka kichwani mwake kwa muongozo tu aliopewa na rais, sio kwamba ni hotuba ya rais. Kwa hivyo unasema, mwandishi wa habari ananukuu, anasema waziri kwa niaba ya rais alisema. Hasemi akisoma hotuba ya rais kwa niaba yake. Umefahamu katika ethics za uandishi wa habari, hizo ni kanuni za uandishi wa habari. Unamnukuu waziri katika hotuba ya rais au unamnukuu waziri akisema kwa niaba ya rais? Tumefahamiana vizuri hapo? Huyo ndo msomi mkubwa aliyebaki katika ulimwengu, wenzake wote shatangulia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema Mwenyezi Mungu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anayasema yale yale aliyoambiwa yaseme na nani? Na Mwenyezi Mungu, kwa lafudhi na kwa maana. Lakini katika hadithi al-Qudsi Mtume sallallahu anasema alivyofahamu yeye kwa maneno yake. Kwa hivyo yanakuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa tafsiri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Na ndio maana katika Uislamu hatusali kwa hadithi al-Qudsi. Tunasali kwa nini? Kwa Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Hatusali kwa hadithi al-Qudsi. Ikawa mtu kafunga sala Allahu Akbar, ikafika wala dhalin, amesema ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi fala tadhalamu. Allahu Akbar, akasoma hadithi al-Qudsi, sala itakuwa batil.
Kwa sababu hadithi al-Qudsi si maneno moja kwa moja ya Mwenyezi Mungu, ni maana ya Mwenyezi Mungu, lakini lafdhi ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La yutaabadu bitilawati hadithi al-Qudsi. Au mmefanya maulidi yenu au pana harusi, mtoka a'udhu billahi minash shaitani rajim al-kibriyau ridai. Anasoma nini huyo hadithi al-Qudsi? La yutaabadu bitilawatihi, hapafanywi ibada kwa kusoma hadithi al-Qudsi, patafanywa ibada kwa kusoma Qurani. Ingawa hadithi al-Qudsi ni maneno ya Mwenyezi Mungu kwa maana, sio kwa lafdhi. Lafdhi ni ya Mtume sallallahu alaihi. Tumefahamiana vizuri hapo. Kwa hivyo hilo la kwanza analisema. Fa innahu la yusamma Qur'anan, hayo hayatoitwa Qur'an. Walau kana hadithan qudsiyan au hadiyan, hata kama ikiwa hadithi qudsi au hadithi kawaida. Lianna maana alhadithi, kwa sababu maana alhadithi min indi Allah ta'ala, kutoka Mwenyezi Mungu, wa alfadhu, na matamko yake, wa siyaghatu, na muundo wake, min indi rasuli, yanatokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema. Fa idha adhafa ila Allah ta'ala, akiyategemeza kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, sumia hadithan qudsiyan, yataitwa hadithi gani? Qudsi au hadithi takatifu. Walaisa alhadithu fi martabati alqurani fi alhujiyya, na hadithi haiko sawa sawa na daraja ya Qurani katika ujenzi wa hoja. Wala tasihu salatu bihi, wala isihi kuisalia, wala taabudu, wala kufanya ibada bitilawatihi, kwa kusoma hadithi alqudsi. Tumeelewana vizuri hapo? Kikifafanua kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, jamiu alqurani arabiyun, Qurani yote ni ya Kiarabu. Na ndio maana ile fatwa ya Abu Hanifa ya zamani kwamba inafaa mtu kuswali kwa lugha yake ilipigwa vita mpaka na wanafunzi wake baadaye. Aliwahi kutoa fatwa Abu Hanifa kusema mtu inafaa kuswali kwa lugha yake, na hasa kama hajui Kiarabu. Mungu mkubwa, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sifa njema zote zinamstahikia Mwenyezi Mungu Mola wa vilimwengu, mwingi wa rehema mwenye kurehemu, mfalme wa siku ya malipo. Wewe tu ndo tunayekuabudu na wewe tu ndo tunayekuomba msaada. Kwa hivyo tuongoze njia iliyonyoka, njia ya wale uliowaneemesha, sio ya wale waliopotea. Amin. Ukaenda ukaukuta msikiti unapiga namna hiyo, utajiuliza hili kanisa la dhehebu gani eh? Da, aleo ingekuwa balaa, ingekuwa balaa. Sasa hivi imethibitika kwamba Waislamu wamefanikiwa zaidi katika msimamo wa kusema ibada ya sala iendeshwe kwa lugha moja tu ya Kiarabu, wamefanikiwa kuliko dini yoyote duniani. Ukiangushwa sasa hivi katika mji wa Beijing, China, ukautafuta msikiti, ukiingia utakuwa hujui Kichina wala huwezi kusema nao wale kwa Kichina, lakini adhana utaisikia na sala utaifahamu. Takbir, takbir! Huo ndio Uislamu. Ukianguka Ujerumani sasa hivi ukaisikia adhana, utakwenda msikitini, hujui Kijerumani, lakini utasali na Wajerumani na watasoma Qurani kama tunavyosoma sisi, popote utakapokwenda. Tofauti na jamaa wa dini nyingine, akifika anauliza hapa Kichina, cho chi cha chi cha chi cho, hasikii chochote, inabidi asubiri wamalize akasali peke yake. Hawaelewani. Si walitoa fatwa kwa kila eneo wasali kwa lugha yao? Matokeo yake hawana umoja wa kweli. Sisi tuna umoja wa kweli.
Kama Kiarabu japo cha kuokotea utakuta japo mtu.
Tena assalamu alaikum wa alaikum salam, kif halak, atakujibu hivyo hivyo, kubahatisha bahatisha. Mtasema kama mabubu, lakini kwenye ibada mtaelewana. Na ndio maana Maka imamu anakuwa mmoja tu, anasalisha wote, watu wa nchi zote, wa mataifa yote, wa kabila zote, tunafanya ibada pamoja Maka pale. Lakini ukienda kwenye maeneo yao ya kufanya ibada za pamoja, kuna kardinali wa Afrika Mashariki, kuna kardinali wa Afrika Kati, kuna kile misa inaendeshwa na mtu wake maalum. Vinginevyo awepo mmoja alafu mwingine anatafsiri. Na tafsiri lugha ngapi anatafsiri? Hatuko hapa kwa ajili ya kuponda dini za wenzetu, tuko hapa kwa kujifakharisha kwa Uislamu wetu.
Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo tumekuwa wamoja sisi kupitia lugha hii. Lafudhi zitapishana pishana. Muirani atatamka na Muhindi Allahu Akbar, Allahu Akbar, lakini tutajua kwa huyu anaadhini. Nataka sema akasema Allah, eh? Lakini tutaelewana, au sio bwana? Kwa hivyo umoja wa lugha unatengeneza unity ya kweli katika dini ya Kiislamu. Kwa hivyo jamiul Qur'ani Arabi, Qur'ani yote ni lugha nini? Ya Kiarabu. Laisa fihi shay'un min lughati al-ajami, hakuna ndani yake lugha za wasiokuwa Waarabu. Fala yakunu tafsiru Qur'ani wala tarjamatuhu, kwa hivyo haitakuwa tafsiri ya Qur'ani au ukalimani wa Qur'ani. Kuna tafsiri na ukalimani. Ukalimani ni ile neno kwa neno, tafsiri ni ile kuitolea maelezo. Illa ila ayi lughatin ukhra Qur'anan, katika lugha yote ile haitakuwa Qur'an. Yani Qur'ani ikitafsiriwa kwa Kiswahili, ikitafsiriwa kwa Kihindi, kwa Kiingereza, kwa Kichina, kwa lugha gani ile haitoitwa Qur'an, itaitwa tafsiri ya Qur'an au tarjama ya Qur'an, na haifai kufanyia ibada ile. Ifanywe ibada hii iliyobakia katika lugha nini ya Kiarabu, matini kama ilivyo. Zile nyingine zote is not authentic. Na hata mkitofautiana mtarudi kwenye neno halisi la lugha ya Kiarabu limesema nini, mkitofautiana kwenye tafsiri. Kwa bado Qur'ani imebaki katika lugha yake ile ile. Wengine hawa vitabu vyao vimetafsiriwa katika malugha mbalimbali na lugha za asili wala hazipo tena. Na ndio maana imekuwa hata wakizozana hawawezi kurudi kwenye document ya asili. Sisi tunarudi kwenye document ya asili. Na Kiarabu kilichomo ndani ya Qur'ani kina karne 14, hii ya 15 inakwenda. Maana hata huko Arabuni hakuna kijiji kinachosema tena Kiarabu kile kilichokuwa kimesoma Qur'ani kwa 100%. Zaidi inatumika kwa mashehe kwenye vitabu, na wanasiasa wanajaribu sasa hivi wa nchi za Kiarabu nyingi kuzungumza Kiarabu kile cha Qur'ani. Lakini jua hivyo bado kuna mabadiliko makubwa. Lakini Kiarabu cha Qur'ani kimebaki vile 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 kama kilivyo kwenye Qur'ani yenyewe na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vitabu vya dini. Pamoja na karne 15 sasa imekwenda. Mahma kana dhalika, vyovyote itakavyokuwa tafsiri hiyo, mutabiqan, imekwenda sambamba lilmufassari, na kinyotafsiriwa, fi dalalati, katika maana yake, onesho lake. Hata kama itakuwa imepatia kiasi gani ile tafsiri imekwenda sawa sawa, lakini bado tafsiri itabaki tafsiri na Qur'ani itabaki Qur'ani. Ni vitu viwili tofauti. Heshima ya Qur'ani iko pale pale. Lianna alqur'ana arabiyyun khasun, kwa sababu Qur'ani ni Kiarabu maalum. Nazala nadhmuhu binadhmihi, imeteremka kwa utungo wake wa maanahu na maana yake, min indillahi taala, kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Itabaki hivyo hivyo milele na milele, na uwezekano wa kuipoteza Qur'ani hii haupo tena duniani. Maana Qur'ani ishatiwa kwenye madishi, kwenye masatellite, kwenye manini, Taaluma zinasema leo hata kama utadestroy viwanda vyote vya kuchapisha misahafu, utachoma misahafu yote, watu wanaitafuta kwenye mitandao, ipo na haitapotea mpaka siku ya Kiyama. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Tutakufa, tutafufuka, utaisikia Qur'ani ile ile ulikuwa ukisikia hivi sasa, tofauti na vitabu vingine vyote. Na hiyo peke yake ikufanye uwe ujivunie Uislamu wako na kitabu cha Mola wako. Mwenyezi Mungu kisha kihifadhi, kitabaki milele na milele. Mbali watu ambao wanayo Qur'ani kwenye vifua yote, hao tena ndio usiseme, na wanaongezeka kila leo duniani. Watu wanashindwa kuhifadhi gazeti. Gazeti moja tu la Jumapili ambalo lisome wewe lile, ulihifadhi lote, baada ya mwaka tukusikilize, huwezi kulisoma, na cha kubanga mle ndani na matangazo huwezi. Lakini Qur'ani anayo yote watu vichwani. Kipengele cha tatu, innal Qur'ana manqulun ila al-ajyali bitawaturi, hakika Qur'ani hii imenukuliwa kwa vizazi na vizazi kwa njia ya kufululiza, kizazi na kizazi kwa njia ya kufululiza imepokewa vile vile, ai kwa maana biwasitati, kwa kupitia jam'in, kundi la watu, yahfadhunahu, Wanaihifadhi an jam'in, kutoka na kundi la watu, ila rasuli, mpaka kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Generation after generation imehifadhiwa, imepokewa kundi na kundi, kundi na kundi, kundi na kundi. Baba yako aliposomeshwa alif b t c, na wewe umesomeshwa hivyo hivyo, na babu yako alisomeshwa hivyo alif b t c, na babu wa baba yako alisomeshwa hivyo alif b t c, hivyo hivyo tu. Na kwa wale waliosoma zile njia za kishamba, abjadi alifu be jim dal hawazi he wauze uti e t ye kalimani kafu lam mim nun, wamekwenda hivyo hivyo kizazi na kizazi, karne na karne, ndugu yangu, tangu kaida Bagdadia imewekwa. Kesha kumbuka huyu ana koma ina koma ana auna ona aina ina anu, unaikumbuka? Bana bauna bona baina bina banu. Kule Tanzania bara walipotaka uhuru Waislamu wakaambia unaona tano imetajwa kwenye kijuzuu, ta na tauna ti na taina tu na tano, ukasema tano unaona imetajwa tano eh? Ati tu na tano, ukasema na tano imetajwa kwenye kijuzuu eh? Lakini kizazi na kizazi, kizazi na kizazi, watu wameipokea. Na kwa hivyo imekuwa authentic, ni jambo ambalo halina wasiwasi wowote, halina utata wowote, halina shubha yoyote. Hichi ndio kitabu chetu, tunajivunia, tunaringa, tunatamba maneno yake mwenyewe Jalla Jalalu, tunaheshimu kuyahifadhi na kuyafanyia kazi. Watawaturu, na kufululiza, yufidu ilma, kunaleta faida ya ujuzi, walqat'a, na uhakika, bisihati riwaya, kwa usahihi wa mapokezi, kwamba imepokewa sawasawa hiyo. Mbona hatubishani kuwa mgomba unaitwa mgomba, unaitwa jina jingine? Kwa sababu umezaliwa na wasikia wazee wakasema unaitwa mgomba, na wao walipozaliwa wamesikia wazee wao wanasema nini? Unaitwa mgomba. Na wale mababu na mabibi wamesikia wazee wao wanaita nini? Mgomba. Tena kuna ubishi kuwa huwa haitwi mgomba. Kwa hivyo na Qur'ani ndio hivyo hivyo, hatuna ubishi nayo kizazi na kizazi, uhakika kabisa kwamba imetoka kwa Mtume Muhammad sallam, na yeye amesema kateremshiwa na Mwenyezi Mungu, na waliompinga wameshindwa mpaka leo hakuna aliyepinga maneno yale. Kwa hiyo tuna nguvu kubwa sana ya kihistoria na ya kimapokeo juu ya Qur'an. Tuna shaka. Anaizungumza Qur'ani tu huyu, bado hajatupeleka kwenye sheria, anaisema ile Qur'ani yenyewe na vipengele vyake tu. Hatari. Waqad ta'ayyada hifdhu nnasi, na kumeunga mkono kuhifadhi watu bilkitabati, kwa uandishi, athabitati, ulio imara, yaqinan, wa uhakika, min lahdhati, tangu dakika, nuzuli Jibrili lamini, ya kushuka kwa Jibrili mwaminifu, bihi, na hiyo Qur'ani, ala qalbi nabii, juu ya moyo wa Mtume Muhammad sallam, ila mukhtalafi lajali, mpaka kwenda vizazi mbalimbali, almutalahiqati, vinavyopokezana. Kipengele cha pili, sio kwamba Qur'ani ilibaki kwenye vichwa tu vya watu, iliandikwa tena kwa mikono ya watu wakati inateremka. Mtume salama akiteremshiwa tu aya, anawaita masahaba, walikuwa kwa 10 mashuhuri wa kuandika. Andikeni, wanaiandika kwenye vipande vya ngozi, yote imeandikwa. Mtume salama kafa, Qur'ani yote imeandikwa, hakuna aya ya Qur'ani ambayo haijaandikwa baada ya kufariki Mtume sallam. Kamera itakutoa hapo, si tatizo. Kaa tu, kaa tu, kaa tu mzee. Kaa. Hii kamera inaweza ikaungua, unaitisha sana wewe. Waqad taayada, narudia sentence hii, na kwa hakika kumepata kuungwa mkono hifdhu nasi, hifadhi ya watu, bilkitabati, kwa uandishi, kwamba watu walikuwa wanahifadhi kwenye vichwa vyao, lakini na Qur'ani ilikuwa inafanyaje? Inaandikwa. Athabitati, kuliko thibiti, yaqinan, kwa uhakika, min lahdhati, tangu dakika, nuzuli Jibrili, ya kushuka Jibrili amini mwaminifu, bihi, na hiyo Qur'ani, ala qalbi nabii, kwenye moyo wa Mtume sallam, ila mukhtalafi alajali, mpaka kwenda vizazi mbalimbali, almutalahiqa, vilivyopokezana. Qur'ani yote imeandikwa, Mtume sallam yuko hai na kaithibitisha. Hutuba yake ya mwisho Mtume sallam katika membari ya Madina ya mwisho, kapanda anajikongoja, Kwenye membar kasema, taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada kitab Allahi wa sunnati, nimekuacheni vitu viwili mkishikamana navyo hamtapotea milele, kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwendo wangu. Kama ingekuwa haipo Qur'an imeandikwa, si ungemuuliza hicho kitabu kiko wapi? Sikasema kitabu, hakusema Al-Qur'an, kasema kitabu Allahi. Sasa kama hakipo, si ungemuuliza kiko wapi hicho kitabu uliotuachia? Kilikuwa kimeandikwa, kopi ilikuwa moja tu, na imekutikana kwa Bibi Fatima, kwa sababu Bibi Fatima ndio alomuuguza Mtume sallam mpaka dakika za mwisho. Na kabla ya kufa Mtume sallam, Bibi Fatima asema wa karba abata, anamuona Mtume sallam anatoka jasho kwenye kipaji cha uso, akamwambia wa karba abata, maumivu makubwa ya babangu. Akamwambia la karba li abiki ba'da al-yawm, hakuna matatizo tena kwa babako baada ya leo. Ndio siku alokufa Mtume sallam. Azizi maudari kuzungumzia maulidi ya Mtume, lakini kifo cha Mtume hatuzungumzi. Tunapenda kula ubwabwa tu, kulia kufa Mtume tutaki. Tunaogopa kufa. Kuzaliwa tunapenda, kwani tutazaliwa tena sisi? Haya, si neno. Mimi nikipata nafasi nitazungumzia kifo cha Mtume. Iwe mada hasa kuzungumzia kifo cha Mtume. Ile kuzaliwa Mtume nitawaachia watu wanazungumza sana. Kufa kwa Mtume hatujazungumza. Kafa vipi? Haya nne. Kwani sote sisi tushazaliwa na kufa lazima tufe. Sasa tunaogopa nini kuzungumzia kifo cha Mtume?
Sheikh, bora uzungumze maulidi ya Mtume.
Kuzaliwa? Mbona anazaliwa kila mfungo sita? Kafa mfungo ngapi yule? Hata tarehe ya kufa Mtume watu hawajui. Kuzaliwa ndio najua eh? Haya bwana. Mtu mmoja alimwambia akasema hata wewe kwani si cheti cha kuzaliwa unacho, cheti cha kifo kiko wapi? Ukienda migration unataka passport, ambapo alete cheti cha kuzaliwa cha babako, lakini cheti cha kifo cha babako kinaulizwa. Pendeni bwana. Haya. Kwa hivyo ila mukhtalafi al-ajali almutalahika, kwenda katika vizazi vinavyopokezana, kizazi baada ya kizazi. Wayataratabu ala hadhihi alkhasiyati, na inapatikana kwa sifa hii maalum, anna ma laysa bimutawatirin, kwamba kilichokuwa hakijaja kwa mfululizo, hakijasikiwa na watu 10 na kuendelea, akikisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, kalqiraati shadha, kama kisomo kinachoitwa shadh, yani kioja, wal hadithi alqudsi, na hadithi qudsi la yuaddu min alqurani, hivi havihesabiwi kuwa ni katika Qur'an, japo kwa vina msaada wake, lakini hatuvitii ndani ya nini? Ndani ya Qur'an. Hadithi al-Qudsi tushaisema. Hii qiraati shadha, kisomo cha kioja, yani ni kisomo inaaminika Mtume sallam kakisoma, lakini waliomsikia hawakufika 10 katika masahaba. Tumefahamiana? Sasa ikifika hapo, kisomo cha aina hiyo hakitumiki kwenye kusalishia wala kufanyia ibada yote. Kitakusaidia tu kujua kwamba hili lipo. Viko visomo Mtume sallam aliviruhusu. Aliviruhusu kwa sababu ya lahaja za Waarabu. Wako Waarabu wanatamka hivi na wengine wanatamka hivi, akaona nikiwalazimisha watamke kama tunavyotamka sisi watu wa Maka, itakuwa kama na wafosi waache lahaja zao. Kwa hivyo akawaachia. Ndio hizo wadhuhi wal-laili idha saje ma wadda'aka rabbuka wama qala wala al-akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatardi sabbih isma rabbika al-a'li alladhi khalaqa fasawwi walladhi qaddara fahadi, kama hizo za A na E wakati mwingine hizo kawavumilia kwa sababu ni lafudhi zao wale Waarabu. Akaona akiwalazimisha Waarabu wa makabila yote watamke kama anavyosema yeye, itakuwa kama vile anawalazimisha kuzungumza lugha yake. Akawavumilia vumilia. Umenifahamu? Watu wa Afrika Magharibi kama Mali hasa, na watu wa Morocco, Algeria, Tunisia wanavyo viraa vyao. Tulikuwa naye mmoja pale sisi akitusalisha msikiti wa Madina pale, mtu kutoka Algeria akipewa, basi nilikuwa napenda sana kumsikiliza akisoma sura Tauba, ya ayuhan nabiyyu tuqillaha, sio taqillaha, tuqillaha, Wala tuti'il kafirina wal munafiqina wada adhihum watawakkal ala Allah wakafa billahi, wakafa badala wakafa. Hilo napenda kumsikiliza, anapita kiraa ambacho mimi sikukizo. Ndio sabbih isma rabbikal a'li alladhi khalaqa fasawwi walladhi qaddara fahadi. Anakwenda namna hiyo. Huku kwetu ukipiga hiyo utakamatwa ukosi kwenye swala utolewe. Lakini qiraa shadha ni kile ambacho hakijasikika kwa masahaba kiasi cha 10 hivi. Lazima hiyo masahaba kama 10 wathibitishe kwa tumemsikia mtume akisema hivi. Hizo hazihesabiwi katika Qur'an, zitasaidia kwenye tafsiri tu. La yuaddu min alqur'ani, hazihesabiwi kuwa ni katika Qur'an. Wal qira'atu shadha, anakisema na kisomo ambacho ni kioja, yani hakijasikika kwa wengi. Hiya almanqulatu ilaina, ni kile kilichonukuliwa kuletwa kwetu, bi akhbari la hadi, kwa habari za watu mmoja mmoja, ka qiraati Ubay bin Ka'b fi qada'i sawmi, kama Ubay bin Ka'b katika kulipa saumu alisema fa'iddatu min ayamin ukhra mutatabi'at. Litenda na mabano hili neno mutatabi'at halijasikika kwa masahaba 10 neno hili mutatabi'at kwenye ile fa'iddatu min ayamin ukhra. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudatin faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra mutatabi'at. Sasa hii mutatabi'ati haikupokewa na masahaba wanaofika 10. Kwa hivyo inawezekana mtume alitafsiri tu, si kwamba alikuwa anasoma. Alisema pahesabiwe siku nyingine, lakini za kufululiza, ile za kufululiza akaweka comment yeye tu kwamba anafasiri zile siku nyingine zifululize. Sasa huyu akadhani kuwa labda na hiyo ni sehemu ya aya, akasoma hivyo. Haipewi nguvu hiyo wala haihesabiwi kuwa ni sehemu katika Qur'an, na ndio maana kwenye misahafu haikuandikwa fa'iddatun min ayamin ukhar, bas hakuna neno mutatabi. Kwa hiyo litenda na mabano neno mutatabiati hilo halimo, kwa sababu qiraa hiyo ni shadha, na qiraa shadha haiandikwi katika Qur'an. Inaweza tu kupewa tafsiri, kambwa katika tafsiri inatolewa maelezo, lakini ndani ya Qur'an haimo. Wa qiraati Ibn Mas'ud, na kisomo cha Ibn Mas'ud fi kafarati yamini, katika kafara ya kula kiapo, faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum. Ikaja mutatabi'at, litenda na mabano neno mutatabi'ati, qiraa shadha haimo katika Qur'an, itasaidia kutafsiri tu. Faman lam yajid, asiyepata mtumwa wa kumwacha huru, fasiyamu thalathati ayamin, basi afunge siku tatu. Mutatabi'ati, zenye kufuatana, hiyo ni tafsiri, si aya. Aya inaisha hapo tu, fasiyamu thalathati ayamin dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum, hiyo ndio kafara ya viapo vyenu mtakapokuwa mmeapa. Wa ziyadatu mutatabi'ati, na ziada neno mutatabi'ati lam tatawatar, haijaja kwa mfululizo wa mapokeo 10, fala tuaddu min alqur'ani, kwa hivyo haihesabiwi katika Qur'ani kama nilivyosema. Wa mithlu qira'ati ba'dihim fi nafaqati alwalidati, na mfano wa qiraa cha baadhi ya watu katika huduma ya wazazi. Wa ala alwarithi dhirrahimi almuharrimi mithlu dhalika. Aya hii mnaikumbuka inayosema walwalidatu yurdhi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma arradaa wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'rufi wa la yukallafu nafsun illa wusaha wa ala alwarithi mithlu dhalika. Sasa ikaja wa ala alwarithi dhirrahimi almuharram, na kwa mrithi ambaye ana udugu wa kuharamisha kuoa. Hiyo ni tafsiri, si sehemu ya aya. Aya imekuja tu ala alwarithi mithlu dhalika. Wa ziyadatu dhirrahim almuharrim lam tatawatar, nyongeza hii haikusikika na masahaba 10. Kwa hivyo ni tafsiri ya aya na si Qur'an.
Tizama walipokuwa wanazuoni wamejitahidi kuhakikisha kwamba ndani ya Qur'ani haliingii neno ambalo halijawa na uhakika kuwa limesomwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halafu anakuzidishia walaysat alqira'atu shadhatu hujjatan, na qiraa hichi cha kioja au nyongeza hii si hoja, liana laysat biqur'ani, kwa sababu hii si Qur'ani wala sunna wala si sunna, liana lam tunqal ala annaha qur'anun wala ala annaha sunna, haijapokewa kuwa hii ni Qur'ani wala kwamba hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayara akharuna, na wanaona watu wengine, annahu yasihu lihtijaju biha, inafaa kujengea hoja hicho qiraa kilichotoka nje ya utaratibu, ala annaha hujjatun dhanniya, lakini kwamba hii ni hoja ya kudhani tu, kama sunna kama hadithi, itakuwa si aya ya Qur'ani, ni kusaidia tafsiri tu. Na mimi hilo ndo ninalolikubali. Idh la budda min kauniha masmu'atan min an-nabii, kwa sababu hapana budi imesikika kutoka kwa Mtume, lakini waliosikia tu walikuwa ni chini ya watu 10. Wa kullu masmu'in minhu hujja, na kila kilichosikia kwa Mtume nacho ni hoja katika kutafsiri, si hoja kwamba ni Qur'ani, hoja katika kutafsiri Qur'ani. Ilikuwa ni tafsiri ya Mtume sallam ya Qur'ani, wengine wakadhani labda ni sehemu ya aya. Kwa hivyo itasaidia. Halafu anakuja na swali letu, na nafikiri ndio kipengele cha mwisho kwa leo. Hili lina mjadala kweli kweli sasa hivi, lakini tulitizame. Amma albasmalatu, amma bismillahir rahmanir rahim, fa hiya biittifaqi almuslimina, basi kwa maafikiano ya Waislamu wote, ayatun fi sulbi surati Namli, ni aya katikati ya surati Namli. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Hapana mjadala kwamba ile ni sehemu ya aya katika surati Namli, hapana shaka yote hilo, hatuna mjadala nalo, wamekubaliana Waislamu wote. Haya, wa amma alwaridatu fi awaili suwari, ama iliyokuja katika mwanzo wa sura. Kila sura inaanza na bismillahir rahmani rahim isipokuwa suratu Tauba peke yake. Fahiya ayatun aidan min alquran, nayo vile ni aya ya Qurani, fi ittijahi, katika mwelekeo baadhi ulama wa baadhi ya wanazuoni, kalhanafiyat wa shafiia, kama mahanafi na mashafi wanasema hiyo ni bismillah, ni aya katika sura, lianaha unzilat, kwa sababu imeteremshwa ala rasulillahi sallam, kwa mtume sallam, ma awali kulli sura, mwanzo wa kila sura. Vinginevyo mtume asingesema na isingewekwa katika uandishi wa misahafu. Watuktabu bi khati alqurani, na itaandikwa kwa maandishi ya Qurani, fi awali kulli sura, katika mwanzo wa kila sura, bi amri rasulillahi, kwa amri ya mtume sallam. Watawatara dhalika, na hilo limefululiza kupokewa. Walam yunkir ahadu min sahaba, na hakuna sahaba yote aliyepinga kitabataha, kuandikwa bismillah mwanzo wa sura yote. Maa taharuzim, pamoja na kujikinga kwao, fi sauni, katika kuihifadhi alqurani, Qurani, amma laisa minhu, juu ambalo halimo. Masahaba wasingekubali kwamba bismillah iandikwe kama bismillah haimo. Wa hadha huwa almaqulu, na hili ndio linaloingia akilini. Waraa akharuna, na kaona wengine kalmalikiyati, kama Imam Malik na madhehebu yake, ana laisat bi aya, kwamba hii bismillah si aya katika sura yote, la min alfatihati, si katika sura al-Fatiha, wala min ghairiha, wala katika sura nyingine. Ndio msimamo walioshika jamaa zetu wengine waliokuja sasa, hawa makundi ya sasa hivi, haya makundi ya kukubana kwenye sala, si ushajua? Makundi ya kujitanua akakubana, makundi ya kukiacha kibla, si ushajua? Makundi ya kumwita kila mtu kilabu nari, Khurafi, sijui nini. Haya makundi haya mapya. Lima ruya an Aisha, wao wanasema kimepokea kutoka Bi Aisha radhiallahu anha, qalat, kasema kana Rasul sallam, alikuwa Mtume sallam yaftatihu salata bitakbiri, anaifungua sala kwa kupiga takbira Allahu akbar, wal qira'ata, na anafungua kisomo bilhamdilillahi rabbil alamin, kwa alhamdulillah, ay min ghairi albasmala, pasina bismillah. Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo bismillah haimo. Kwani Bibi Aisha alikuwa anakaa safu ya mbele msikitini? Na msikiti wa Mtume ulikuwa una bomba? Au anakusudia sala za usiku nyumbani?
Kwa Bibi Aisha ndio anatupa taarifa za Mtume alivyokuwa akiswalisha watu. Tuache hapa kwa leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.